Ni Machi 19, 2017 ambapo tunakutana hapa AyoTV katika uchambuzi mbalimbali wa magazeti yaliyotufikia kwa siku ya leo, yakiwemo magazeti ya Hard News pamoja na michezo. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema siri ya ushindi wa Lissu TLS. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Mtanzania, lakini pia katika gazeti la Mtanzania kuna habari nyingine inayosema Kingunge awataja vigogo watatu wasaliti CCM. Na katika gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo, habari kuu ambayo tutaangalia kwa ndani zaidi inasema sababu za JPM kumpa Kenyatta madaktari. Lakini pia katika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii kwa siku ya leo, habari ambazo tutaziangalia kwa ndani zaidi zinasema Lissu pigo lingine kwa Mwakyembe, lakini pia vituko vitupu unywaji mpya viroba. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema siri ya ushindi wa Lissu TLS, vihunzi vitano walivyoruka, ambapo kwanza kauli ya JPM kwamba TLS inataka kuwa chama cha siasa. Mbili, Dr. Mwakyembe kutishia kuifuta TLS kwa madai inajiingiza katika siasa. Tatu, kesi zilizofunguliwa Dodoma, Dar es Salaam kupinga uchaguzi. Nne, kukamatwa na polisi Dodoma na kusafirishwa hadi Dar es Salaam. Lakini tano, kufikishwa mahakamani Kisutu siku moja kabla uchaguzi. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania, habari inasema wakili machachari Tundu Lissu amechaguliwa kuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS baada ya kupata ushindi wa kishindo katika uchaguzi uliofanyika mkoani Arusha jana. Lissu ambaye pia ni mwanasheria mkuu wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, sasa ataiongoza TLS kwa muda wa mwaka mmoja. Ushindi wa Lissu unatajwa kuchagizwa na mambo mengi, huku makubwa kati ya hayo yakitajwa kuwa ni kauli ya Rais Dr. John Magufuli aliyotoa Februari 2 mwaka huu akiwa katika maadhimisho ya siku ya sheria viwanja vya Mnazi Mmoja Dar es Salaam, pale aliposema TLS imeshakuwa kama chama cha siasa baada ya kupata taarifa kuwepo kwa mgombea nafasi ya urais ambaye ni mwanasiasa, na kutokana na hilo hawezi kuwateua majaji kutoka ndani ya chama hicho. Kutokana na kauli hiyo, Lissu aliibuka na kusema hiyo ndiyo iliyokuwa sababu ya msingi iliyomsukuma kuchukua fomu kuwania nafasi hiyo. Jambo jingine linalotajwa ni kauli ya Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe aliyetoa Februari 15 mwaka huu mjini Dodoma pale aliposema kwamba serikali haiwezi kuona TLS inajiingiza katika siasa na kama watataka hivyo hatosita kuifuta sheria TLS sura ya 307 iliyosababisha kuanzishwa kwa chama hicho. Dr. Mwakyembe alitoa kauli hiyo mjini Dodoma alipozungumza na wanachama TLS akiongozwa na aliyekuwa rais wao John Seka walipomtembelea ofisini kwake. Alisema kitendo cha kuwaingiza wanachama wanasiasa au viongozi wa vyama vya siasa ni kuruhusu mgongano wa masilahi. Jambo jingine linalotajwa ni kitendo cha Lissu kukamatwa Februari 6 mwaka huu mjini Dodoma akiwa anahudhuria vikao vya bunge kwa maagizo ya polisi kanda maalum wa Dar es Salaam, na ilidaiwa alikamatwa ili achelewe kuchukua na kurudisha fomu za kuwania nafasi hiyo. Kitendo cha mawakili Godfrey Wasonga na Onesmo Mpinzile ambao ni wanachama wa TLS kufungua kesi Dar es Salaam Dodoma wakipinga uchaguzi huo, ambazo hata hivyo zilitupwa, ni sababu nyingine inayotajwa kuchangia ushindi wa Lissu. Si hilo tu, pia jambo jingine linalotajwa kusababisha ushindi wake ni kitendo cha Lissu kukamatwa Machi 16 mwaka huu nyumbani kwake mjini Dodoma akiwa anajiandaa kwenda Arusha na kusafirishwa hadi Dar es Salaam kwa kosa la kutotii sheria na juzi kufikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu alikosomewa mashitaka matano ikiwemo kutoa maneno uchochezi yenye hisia za kidini. Habari hiyo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Lakini tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mtanzania, anasema Kingunge awataja vigogo watatu wasaliti CCM, na habari hii kwa undani zaidi inasema mwanasiasa mkongwe Kingunge Ngombale Mwiru amesema Mwanasiasa mkongwe Kingunge Ngombale Mwiru amesema hatua za Chama cha Mapinduzi CCM kuadhibu makada wake hivi karibuni ni mwendelezo wa makosa yaliyoongozwa na kuratibiwa na viongozi wakuu watatu wa chama hicho wakati wa mchakato wa kumpata mgombea urais takribani miaka miwili iliyopita. Kingunge, mmoja wa waasisi wa CCM, aliwataja viongozi hao ambao alisema kimsingi ndio wanaopaswa kubeba dhamana ya usaliti ndani ya chama hicho kuwa ni mwenyekiti mstaafu Jakaya Kikwete, makamu mwenyekiti bara Philip Mangula na katibu mkuu Abdulrahman Kinana. Kingunge alisema hayo katika mahojiano maalum na gazeti la Mtanzania Jumapili yaliyofanyika wiki hii katika makazi yake yaliyopo La Victoria, Dar es Salaam. Habari hii unaweza pia kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mtanzania zinasema jimbo kwa jimbo, wapiga kura wa mng'ata wa mpuliza matiko, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 9. Lakini pia kuna habari inasema Magufuli aridhia kuipa Kenya madaktari 500. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Tukiliangalia gazeti la Habari Leo Jumapili ya leo, katika ukurasa wa mbele nalo kuna habari kubwa inasema sababu za JPM kumpa Kenyatta madaktari, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo inasema wakati Tanzania imekubali ombi la kuipatia Kenya madaktari 500 watakaosaidia nchi hiyo kukabiliana na tatizo la uhaba madaktari katika vituo vyake vya tiba, hasa baada ya kutokea kwa mgomo wa madaktari nchini humo. Gazeti hili la Habari Leo limefanya uchambuzi kubaini mazingira ya sekta ya afya baina ya nchi hizo mbili. Uchambuzi uliofanywa na Habari Leo Jumapili umezingatia data mbalimbali za afya baina ya nchi hizo mbili zinazobainisha Tanzania kuwa na mazingira yanayoboreka zaidi katika sekta ya afya ukilinganisha na Kenya. Kutokana na uchambuzi huo, gazeti hili la Habari Leo limebaini kuwa hatua ya serikali kukubali kutoa madaktari 500 kwenda kufanya kazi nchini Kenya itanufaisha zaidi Tanzania kupitia itifaki ya soko la pamoja inayotoa mwanya pamoja na mambo mengine wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kufanya kazi mahali popote ndani ya jumuiya hiyo kuzingatia sifa. Data zilizofanyiwa uchambuzi ni zile zilizopo kwenye tovuti za Shirika la Afya Duniani WHO, tovuti za wizara zinazosimamia sekta ya afya kwa nchi zote mbili na tovuti ya kuonesha uwazi wa uendeshaji wa shughuli za serikali kwa uwazi na ule wa nchini Kenya, ambapo matokeo jumla yanaonyesha Tanzania kuwa na mazingira bora zaidi ukilinganisha na Kenya. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Habari Leo zinasema viongozi SADC wajadili viwanda sekta binafsi, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema Lissu ashinda kwa kishindo urais TLS. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Lakini gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo nalo katika ukurasa wa mbele habari kubwa anasema Lissu pigo lingine kwa Mwakyembe, ashinda urais chama cha mawakili kwa asilimia 84. Habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti linasema Tundu Lissu ameongeza pigo lingine katika wiki ilionekana kuwa na upepo mbaya kisiasa kwa waziri wa katiba na sheria Dr. Harrison Mwakyembe. Hivyo ndivyo inavyoweza kueleza na baadhi ya wafuatiliaji wa masuala ya siasa nchini baada ya Lissu ambaye ni mbunge wa Singida Mashariki na mwanasheria mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuibuka na ushindi wa kishindo kwa zaidi ya asilimia 84 ya kura zilizopigiwa katika uchaguzi wa urais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS mjini Arusha jana. Katika uchaguzi huo uliokuwa na misukosuko kadhaa kabla kufanikisha kwenye ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Arusha AICC, Lissu alitangazwa mshindi na kuibua shangwe na nderemo jana jioni. Baadhi ya mawakili waliozungumza na gazeti la Nipashe baada ya kutangazwa kwa matokeo hayo yaliyoibua shangwe kubwa ukumbini, walisema ushindi wa Lissu ni mwendelezo wa wiki mbaya kwa wakili mwenzao Dr. Mwakyembe, kwa sababu alionekana wazi kuwa hakutaka Lissu ashiriki uchaguzi huo, na pia uamuzi wa Rais John Magufuli kufuta agizo lake kuhusu zuio la ufunguishaji ndoa kwa watu wasiokuwa na vyeti vya kuzaliwa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe inasema vituko vitupu, unywaji mpya pombe viroba. Na habari hii kwa undani zaidi inasema ni vituko vitupu, licha ya serikali kupiga marufuku matumizi ya pombe kali zilizofungwa kwenye vifuko vidogo vya plastiki maarufu kama viroba, bado kuna watu wanaendelea kutumia bidhaa hizo kwa mbinu za kificho zilizojaa vituko. Uchunguzi uliofanywa na gazeti la Nipashe katika maeneo kadhaa ya jiji la Dar es Salaam na manispaa ya Dodoma umebaini kuwa hivi sasa wauzaji na wanunuzi wa bidhaa hizo wamekuwa wakifanikisha biashara hiyo kwa siri, huku wakitumia mbinu hizo kali kwa minajili ya kukwepa polisi na mamlaka zingine za dola. Katika uchunguzi wake, gazeti la Nipashe umebaini kuwa bado kuna baadhi ya watu wangali wakiendelea kujihusisha na viroba, na baadhi ya mbinu zinazotumiwa na watu hao ni pamoja na kutumia chupa za maji kuhifadhia pombe hizo na pia kuwauzia watu wanaowafahamu, huku wakitambulisha pombe hizo kwa majina ya siri kama paracetamol, maji meupe, juisi za wakubwa, Panadol, pembe nne, ice cream, chuma na Mengineo. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma Lazaro Mambosasa alisema jambo hilo linaweza kuwepo, lakini wanaendelea kuchukua hatua, hivyo akawataka wananchi watoe ushirikiano kwa kuwapa taarifa ili wahusika wakamatwe na kuchukuliwa hatua za kisheria. Habari hii pia unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema madokta wafunguka ulaji ajira 500 Kenya, Kenyatta amwahidi Magufuli kuwa wote atawapatia nyumba, mshahara mnono. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia kuna habari inasema waibua katiba mpya, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Pia polisi lawamani kwa kifo. Lakini pia kuna habari ya michezo kwa siku ya leo inayosema Zanaco yaipeleka Yanga shirikisho. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo Jumapili, katika ukurasa wa mbele kuna habari nyingi tu zinazosema Tundu Lissu alivyoshinda kwa kishindo urais wa TLS, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema JPM ampa Kenyatta madaktari 500, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Ahadi 9 Makonda alizofungia kabatini. Lakini pia kuna mitazamo minne juu ya vyeti vya Makonda, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 25. Dr. Shein afuta nyayo za Maalim Seif Pemba, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna Graca Machel atoboa siri yake na Mwalimu Nyerere, ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine zinasema mbunge wa Kinondoni ampa Mwakyembe ushauri wa bure, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 6. Lakini pia katika ukurasa wa 3 kuna habari inasema wananchi wamuua ofisa wa polisi Moshi. Habari hizi zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia pia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema timu Makonda kichwa ngumu yatoa kijijini Koromije, yumo mtoto wa Malecela Steve Nyerere, wanahabari, uhamiaji wazidi kulia na Mange Kimambi wataka muda zaidi kumzungumzia. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Pia kuna habari inasema msiyempenda akawa rais wa TLS, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 na wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia Mati ya muonya Magufuli ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. UKATA asema kuna giza nene hatima katiba, boda boda walalama uonevu wa polisi. Lakini pia kuna habari ya michezo kwa siku ya leo inasema Yanga out mabingwa Afrika. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukimalizia na gazeti la Mzalendo kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema JPM ipa Kenya madaktari 500, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia Rais Benki ya Dunia ziarani ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Dr. Shein aponda wazushi Pemba. Lakini pia kuna habari inasema wanafunzi dawa mwagiwa tablets. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mzalendo. Tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Dimba pamoja na gazeti la Mwanaspoti, ambapo gazeti la Dimba kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema bahati mbaya, Yanga yapiga soka mwanzo mwisho, yatupwa nje na Zanaco yaangukia shirikisho. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Pia kuna habari unasema Simba yagawa jeshi lake mara tatu, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Azam tutafia uwanjani ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa tatu. Lakini pia kesi Chiro apata dili Zambia, Omoja akabidhiwa rasmi jina la Okwi. Lakini pia kuna habari za kimataifa zinazosema Klopp wasema bila Messi Guardiola mweupe tu, Pogba atakiwa aonyeshe vyeti. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba kuna habari inasema wanamsaliti Gilbert amtetea Wenger, Arsenal ikichapwa 3-1 na West Brom. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia kuna habari inasema Klopp asema bila Messi Guardiola mweupe, Chelsea wale, Man United yashuka hadi nafasi ya 7. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Dimba. Gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo limeandika CAF yaipa Yanga nafasi ya mwisho, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia Simba ni kufa kupona Arusha, ni habari nyingine hiyo pia ambayo pia kuna habari inasema Arsenal wepesi, Man U kuwashusha. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti habari kubwa nasema Arsenal wepesi, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Mwanaspoti. Na magazeti ya michezo yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini kwa habari Zetu nyingi zaidi, endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.